Za maisha. Kuna watu wanashika mimba lakini hawajui. Kuna upotoshaji mwingi ambao upo. Sasa lengo ya MAMATHON ni kutambua kazi ya uwekezaji ya serikali iliyofanya kwenye sekta ya afya, lakini kikubwa ni kutoa elimu ya afya ya uzazi, elimu ya lishe, na niliwapa changamoto akina mama wa Korogwe kwamba siku hiyo tuzindue hata unga wetu wa lishe, tuwe na lishe bora, ili tukiwa na lishe bora vizazi tunavyovizaa vitakuwa na lishe bora na vitakuwa na akili timamu na vitaweza kujenga uchumi wa nchi, kwa sababu hili pia ni ajenda ya Mheshimiwa Rais. Nadhani wote tunafahamu masuala ya lishe alizindua alivyokuwa makamu wa rais, kwa sababu anafahamu umuhimu wa lishe kwa mama, afya ya mama, lakini afya pia ya nani? Ya mtoto. Lakini kwa wakina mama wajawazito kuna masuala ya malezi bora ya mtoto mchanga, lakini pia kwa wakina mama ambao wananyonyesha. Kuna wengine wanapenda kunyonyesha lakini wanashindwa, kweli si kweli? Lakini kuna technique, kuna mbinu mbalimbali tunaweza kupeana ya jinsi ya kuweza kunyonyesha na mtoto akapata maziwa ya mama ambayo ni muhimu sana katika kujenga, wanasema wazungu immunity, kinga thabiti dhidi ya magonjwa mbalimbali. Sasa sisi tunafanya haya kwa sababu tunatambua uwekezaji mkubwa ambao umefanya serikali yetu itakuwa ni bure tusipozingatia masuala kama haya. Kwa hiyo haya ambayo tunaendea ni ya tija na ni ya msaada mkubwa sana katika kutafsiri yale makubwa na mema yanayofanya serikali yetu kupitia sekta ya afya. Sasa leo tumezindua, lakini tarehe 28 ambayo ni Jumapili ya wiki hii kuanzia saa 12 asubuhi tutafanya hili zoezi. Tunalifanyaje? Leo nishukuru sana TMO na DMO, mlianza kutoa matangazo leo na kina mama tayari kule wajawazito wamefika. Tuwapigie makofi na hamu kubwa. Lakini nitaomba sana, maanake nimeambiwa kule vijijini kuna wanawake zaidi ya 7,000, mjini hapa zaidi ya 1,000. Wanawake wote wenye nia kushiriki kwenye MAMATHON Korogwe tarehe 28, mkajiandikishe kwenye vituo vya afya kwenye maeneo yenu. Tumeelewana eh? Kwenye vituo vya afya, zahanati na hospitali ya wilaya kwenye maeneo yenu. Mna siku ya kujiandikisha leo, kesho, ili tuweze kuwa na takwimu nzuri, kwa sababu MAMATHON yetu hakuna kiingilio, ni bure. Hakuna kiingilio, ni bure. Kwa hiyo hili linawagusa wanawake wote, watoto wote na hata kina baba. Nimemwambia ndugu yangu pale t-shirt ya size yako ipo. Na nimeona kiongozi wangu pale, na wewe t-shirt ya size yako ipo. Kwa hiyo tuhamasishane. Ninasema hili la kujiandikisha kwa sababu kuna zawadi nyingi tungependa kugawa siku hiyo kwa ajili ya kuwasaidia kina mama kujifungua salama. Lakini pia kuwasaidia kina mama pale baada ya kujifungua kuweza kuwa na, kama nilivyosema, lishe bora yao lakini pia ya mtoto. Lakini sasa ili tuweze kuziandaa hizi zawadi vizuri, kujiandikisha kunatusaidia kuweza kuwa na takwimu sahihi na kujiandaa vizuri, ili wakina mama wote wajawazito watakaofika kwenye mbio hizi ambazo zitaanzia hapa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka kwenye viwanja vya shule ya mazoezi, tuwatambue, wapewe t-shirt na zawadi zao ziandaliwe. Hakuna mtu atatoka mkono mtupu siku hiyo. Sasa nadhani hapo tumeelewana. Wanawake oye!